Umefika wakati wa Bwana, mpe nafasi ya kwanza, sema amen. Tazama jirani yako, mwambie mavazi. Mungu anataka umpe nafasi ya kwanza kwenye mavazi. Vaa mavazi yenye heshima, sema amen. Kila vazi lina nafasi ya kwake na sehemu ya kwake, sema amen. Sasa siku moja nikaenda kanisa moja, sasa nikakuta pale watu wote wamevaa, wengine Yanga, wengine Simba. Sasa nikauliza, hivi hapa kanisa au Simba na Yanga? Halo? Nikajiuliza sasa sielewi. Maana kila nguo unajua ina mahali pa kwake, sema amen. Kila nguo ina mahali. Sasa nikasema ngoja niwaache, maana sasa siwezi kuingilia kanisa la kwao. Nguo za Yanga uzivae unapoenda kushangilia Yanga. Sasa unakuja sasa wote mmevaa Yanga hapa, watu wasiojua kanisa la Yanga hili. Ukuvae wakati unaenda kushangilia nini? Yanga yako kule. Wakati unaenda kushangilia Simba yako kule. Hapa yuko Simba wa kabila la Yuda Bwana. Anataka upige suti, anataka uvae vizuri. Hata watu wanapokuona wanasema huyu ni mwinjilisti. Sema amen. Kinguo kimebanana kweli. Vinyama vyote vinaonekana bwana. Wewe, sisi tunahitaji nyama hapa, tunahitaji. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nikatazama lile kanisa nikasema, siwaelewi hapa. Kwenye nguo, kwenye nini? Za Simba, kila mtu za Simba peleka kule ili ukashangilie. Kwani ukienda Yesu tunawatazama watu tunawatambua kwa mavazi. Sasa wewe unataka kutuambia wewe mimi ndio, yani mimi shabiki namba moja wa Yanga. Sasa ndio unakuja na kwenye kanisa ndio unatuonyesha wewe ni Simba wewe. Simba na Yanga zina mipaka ya kwake. Ukija mahali hapa yuko Simba mmoja tu wa kabila la Yuda, anaitwa Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Sema amen. Wewe huyo Yanga amechukua nafasi ya kwanza ya Mungu. Ndio maana kama huyu mwinjilisti, haya leo Simba inacheza, halafu Yesu tunataka tuende kwenye Injili. Sasa ngojeni kwanza hapa. Mimi kwanza nikaangalie kidogo, afu nitawakuta. Nani ana nafasi ya kwanza? Mpira Yesu. Eh? Yaani mtu tunakwenda kwenye njia, sema nyie endeleeni, nendeni, nendeni nyinyi, mimi nitakuja kwanza nikaangalie kwanza kwenye TV kidogo afu nitakuja. Tunauliza huyu mwinjilisti yeye, nani ambaye ana nafasi ya kwanza? Simba, Yanga au Yesu? Hawa nao kama wamevurugwa ndio mimi. Tunakwenda kuhubiri Injili, si ndio? Mwenzetu anasema jamani, mkahubiri ndio wakuta barabarani. Mimi sasa hivi ngoja niende kwanza kwenye kibanda umiza nikashangaa nikiona goli tu nikishafunga mimi nakuja. Sasa tunamuuliza mwenzetu, wewe je, namba moja kwako ni nani? Who is the first? Mpira. Ndio roho likutoke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo sehemu sio ya kwako, anatakiwa achukue Bwana katika jina la Yesu. Mambo mengi yamekwama kwa sababu umempa nafasi huyo jamaa. Mimi sisemi usimshabikie, lakini anasema who is the first? Sawa? Tunataka ukahubiri Injili na wewe kule Simba naye anacheza. Unaacha Injili unaenda wapi? Kwa Simba. Afu unasema wewe mwinjilisti. Unatudanganya Bwana. Halo? Kwa niombe. Hizo Simba na Yanga hizo uvae huko. Hapo ukija uje na Yesu. Nguo safi tu. Cheke sema yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali. Fika mahali. Kwenye kazi ni kuombe. Mpe nafasi ya kwanza Yesu. Mpe nafasi ya kwanza nani? Yesu. Ukifika kazini,